Baadhi ya wananchi wilayani Kahama mkoa wa Shinyanga wamelilalamikia jeshi la polisi kwa vitendo vya unyanyasaji ikiwemo kuwabambikizia kesi na kuwaweka rumande bila kuwasajili kwenye kitabu cha kumbukumbu ya washitakiwa vinavyodaiwa kufanywa na baadhi ya askari, hivyo kuwanyima haki ya kisheria katika masuala mbalimbali, ambapo serikali baada ya kusikia kilio hicho imeahidi kuchukua hatua dhidi ya wahusika. Tupate taarifa kamili.
Miongoni mwa wananchi waliofanyiwa vitendo hivyo ni pamoja na Betha Mabula, mfanyabiashara mjini Kahama, ambaye alikumbwa na adha hiyo kwa kubambikiwa kesi na kuwekwa rumande bila kusajiliwa kwenye kitabu cha ushtakiwa na baadhi ya askari polisi wa kituo kikuu cha polisi wilayani humo, ikiwemo vitendo vya unyanyasaji na udhalilishaji.
Liangalia jeshi la polisi la Kahama kama linaweza kunifanyia hivyo mimi ninayeelewa kwamba hata kama nikiingia ofisi fulani nitapata haki yangu, nikienda kwa mwanasheria fulani nitapata haki yangu. Vipi kwa hao watu walioko hali ya chini, wanafikishwa wapi? Kwa hiyo najifunza kwamba kuna watu walioko magerezani leo ambao kumbe wapo hawana hatia.
Jeshi la polisi kubambikizia nani kesi ya mtu mwingine ambayo ile kesi ni ardhi. Kwa nini wasije wa ardhi wenyewe kuja kuangalia hili swala? Kwa nini iende polisi tena? Kitu ambacho hakiwezekaniki. Wao wanaendelea hili swala watu wa ardhi, na polisi ni walaumu pia. Hilo swala lilikuwa haliwahusu wao.
Jeshi la polisi inaonekana kwamba halifuati sheria, kwa sababu mtu anakuja kukamatia kwenye mali yake, na ndani ya kuja kumkamata hakuna vitambulisho alivyoonyesha. Na maana kila mtu alitoka, yani alibaki kushangaa tu, tulibaki kushangaa na tukajua kabisa kwamba huyu ametekwa, sio kwamba wale walikuwa ni jeshi la polisi.
Kufuatia hali hiyo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya hiyo ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo Vita Kawawa amekiri kupokea malalamiko hayo na kuagiza uchunguzi ufanyike na hatua zichukuliwe dhidi ya askari hao, huku jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga likiahidi kuwawajibisha askari wake watakaobainika kukumbwa na makosa hayo.
Kwenda polisi wanalazwa bila kuingizwa kwenye kitabu. Nimeshalizungumza malalamiko hayo kwenye kamati ya ulinzi na usalama, sababu nilishapata hayo malalamiko na nikachukulia hatua mara moja ili tuzungumze, na tumezungumza kwenye kikao cha kamati ya ulinzi na usalama, na kipindi hichi ndio kimetokea sana wakati mkuu wa polisi wa wilaya alikuwa likizo.
Nikiripotia Channel 10, John Mpeneja, Shinyanga.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na taarifa ya habari.